Kwa sababu ile yenye mimi nasema ni ile hutaki, so mimi nataka nisiseme ile yenye hutaki ndio nisikukasirishe. Mheshimiwa ametuambia wewe ukikasirika unaweza kataza mtu mchele siku ya harusi. So hata mimi sitaki nikataze mchele siku ya harusi. Lakini nataka nishukuru sana watu wa Shamata kwa sababu ya kutupokea. Ni mwikite wega na ndamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra. Lakini Reverend, iko kitu moja mimi nataka nikueleze. Na hii ni ya kanisa, hii hapana siasa, hii sasa ni ya kanisa. Mimi nimeingia maneno ya kanisa. Juzi wakati tear gas ilirushwa pale mimi nikiongea, iko watu wengine wangesema hii tear gas inarushiwa watu ya siasa kwa sababu watu mbaya. Mimi nilikuwa nimetoka hapa nimeenda kutembea na familia yangu. Mimi na bibi yangu, mtoto yangu, mtoto wengine. Tulikuwa watu wanne. Na turari handu turahoyaga Ngai na tukamuthaitha muno. Hakwa niĩ mwene na familia yakwa ndamerete mahoya maria mekuhoya, ndamatarĩirie mũndũ ahoe na ngamera ũrĩa mekuhoya. Matikahoe maũndũ mothe, nĩ ndamerĩte mahoya marĩa mũkũhoya. Ndamerĩte mũhoe mũno nĩgetha tondũ mũrona twĩ mbara-inĩ, ona twathĩnio ona twatindĩkwo nĩ President ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ William Ruto ndakahutie ngoro yakwa, ahutie maũndũ marĩa mangĩ no ndakahutie ngoro yakwa. Sasa mimi Reverend nikiwa huko mimi nikiomba, nilisikia Reverend mwingine kama wewe. Kwanza alikuwa deputy bishop wa kanisa wa Pefa tarehe 31, wakati anaombea watu akiwaambia hii mwaka itakuwa sawa sawa, askari walirusha tear gas kwa kanisa yake. Kwa hivyo usione tunakataza maneno ama tunapinga maneno ya tear gas, useme ni sisi wenyewe. Tear gas ilirushwa kwa kanisa on the 31st, kanisa inaitwa Pefa Miharati. Kwa hivyo hata wewe unaweza enda kupeana Holy Communion. Wakati tunasema waberaria ikoro cianyu, usikie tear gas imerushwa pahali wenye huko wewe mwenyewe. Hii siasa ikiwa mbaya, hata wewe Reverend itakuharibikia. Hakuna mtu itakuwa mzuri sana. Ukitaka kujua hii siasa itakuwa mbaya, siku ile SHA itakosa kufanya kazi, ya hawa itakosa kufanya kazi na yako itakosa kufanya kazi ukienda hospitali. So tukubalisha kidogo kidogo, si siasa kidogo kidogo, ile inaenda mbaya tunasema hiyo ni mbaya ili maneno ikuwe sawa sawa. Lakini mimi nataka nishukuru sana. Kwa sababu iko watu wengine wakumbavu wabaya, watu watukutu sana. Walitaka kusema ati kwa sababu mimi sikukimbia siku ile ya tear gas, lazima nilijue hiyo tear gas imetoka wapi. Kwanza kabisa, hiyo watu mzuri wajue kwa nini Mau Mau wengi wanatoka Nyandarua. Mau Mau wengi wanatoka Nyandarua. Muthamaki ni ukwira. Kwa sababu hapa Nyandarua sisi hapana waoga. Na tena mimi hapana muoga. Iko mahali sijui ni wapi kwa Biblia. Wewe Reverend sasa hapo ndio kazi yako. Nimesikia iko mahali kwa Biblia, mimi sijui ni wapi. Iko grupu nne ya watu itafungiwa nje huko tukifika mbinguni. 4 groups ya watu itafungiwa nje. Mkaribishe Mheshimiwa Cate Waruguru. Mama Simba, karibu sana mheshimiwa. Sasa huko nje nilisikia watu wenye wanaomba mihianano watafungiwa nje. Hiyo ni grupu ya kwanza. Watu wenye wanafanya umalaya watafungiwa nje. Tena maumbo watafungiwa nje. Zaidi ya hao wataongezewa waoga. Sasa mimi nitafungiwa nje na watu wenye waoga. Ati kwa sababu ya kazi mimi ni muoga nifungiwe nje yuko mbinguni na mimi vile nafanya kazi ngumu hapa. Nyinyi watu wa Nyandarua mimi nataka niwaulize, mkiulizwa kama senator wenu ni muoga, senator wenu ni muoga? Senator wenu ni muoga? Hata tear gas anaweza kuogopa. Sasa tear gas ilirushwa hapa, mimi nikaiangalia tu ikafanya ile maneno yake, na wengine wakasema ati mimi na mheshimiwa Gitau ati labda ni sisi tulijirushia tear gas, lakini mimi nataka nishukuru sana. Kundi inaitwa IPOA. Walikuja hapa wakasema askari ambao tulishinda nao kama vile Reverend umesema, and you are spot on and you are actually right. You are actually very very correct. Siku ile tulikuwa pale kwa uwanja kulikuwa na askari zaidi ya 40. Saa ile tear gas inarushwa, askari wanasimama hivi. Mtu mwenye anarusha tear gas anashikwa na wananchi kidogo, anapigwa pigwa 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 kidogo, tena tunapatia askari. Wakati tunapatia askari baadaye wapeleke kotini wanawachilia. Sasa itakuwaje hawa askari kama hawako wanafanya kazi na huyu mtu wa tear gas walimwachilia? Mtu akishikwa anapelekwa kotini. Mbona yeye hajapelekwa kotini mpaka leo? Lakini sitaki niende sana kwa sababu Reverend amesema hiyo maneno, mimi nasema hataki kusikia, so mimi nataka niachane na hiyo. Ili nikuwe in very good books na Reverend Ole Mapena kwa sababu ni rafiki yangu. Lakini tunataka kusema tunashukuru sana hiyo kundi ya IPOA, walikuja wakaangalia wakajua askari ambao tulikuwa nao walikuwa wanafanya pamoja na wale wenye walituvamia. Na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Shamata. Kwanza niwaombe msamaha. Ndimucuke muhera muno tondu thiku ta ithano mutiumaga Inooro-inĩ, o muthenya Shamata, o muthenya Shamata, o muthenya Shamata, ĩ kuma bara Shamata. Na mucuka muhera muno tondu murathire TV-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩrwo maũndũ matarĩ mega. No macio mũrerirwo nĩ mega tondu nĩ mũronanirie mũrĩ andũ a kĩhoto, mũngĩrũgama na kĩhoto, na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwisho kabisa, mimi hapa nimetumwa na rambirambi. Na unajua ni mzuri niombe kwa sababu nilisikia jana iko mtu alitumana rambirambi huko Embu. Wananchi wakasema hawataki kusikia.
Sasa mimi lazima niwaombe msamaha ndio mniambie kama mnataka nyinyi kusikia. Rais alitumana na rambirambi huko Embu, watu wakasema hiyo rambirambi yako hatutaki kusikia. Sasa hapa mimi nimetumwa na rambirambi. Iko kiongozi rafiki yenu alitaka kuja hapa. Alitaka kuja kuungana na nyinyi. Na iko shida kidogo imetokea, hajaweza kufika. Lakini ameniambia niwaletee rambirambi. Nimetumwa rambirambi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnapokea rambirambi zake watu wa Shamata? Zake mnataka kusikiza? Ya, ngoja. Nataka nielewe tunafanya public participation. Watu wa Shamata, rambirambi ya Rigathi Gachagua mnataka kusikiza? Mko tayari kusikiza? Kwanza aliniambia nikifika hapa hata nimpigie simu awasalimie nyinyi msikie. Mnataka nimpigie simu? Mnataka kumsikia? Wewe fanya haraka, unajua wewe unajua mara ni huyu mtu wangu ndiye amechelewesha simu. Mimi tayari nilikuwa nimesha. Amesema nikifika hapa nimpigie simu awasalimie kwa sababu alitaka sana kuja hapa kuungana na nyinyi ili na nyinyi mumsalimie, na kwa sababu alikuja hapa na niarede.